Godfrey Moses Emojong na Rachel Wambui Moraya ni manusura wa shambulizi la kigaidi lililotekelezwa miaka 9 iliyopita Jumamosi ya tarehe 21 Septemba mwaka wa 2013. Wawili hawa pamoja na wengine wawili wamekuwa wakitembea safari ya kupona na kukabiliana na kumbukumbu za siku hiyo pamoja. Emojong, afisa wa polisi, alinusurika kifo baada ya kumiminiwa risasi 15. Angali anaishi na risasi moja mgongoni.
Tulipofika mahali pale Nakumatt, hiyo floor nafikiria ni first floor. Kufika hapo Nakumatt, tukiwa ndio tumeingia tu ndani tuanze kutoa watu, mfanyikazi mmoja wa Nakumatt akasema ya kwamba watu ndio wamebadilisha tu nguo hapa saa hii. Kabla hajamaliza kuongea, nilishtukia tu tayari ashapigwa. Nashtukia mimi niko na damu kwa mwili.
Makovu ya risasi moja ikiwa kwenye jicho lake ni kumbukumbu isiyofutika kamwe.
Hii ni risasi. So unless nikuambia kwamba hii jicho haifanyi kazi kwa sababu risasi iliingia, badala ya kupasua kichwa iliingia na ikakwama, ndio ikafanyiwa surgery.
Ingawa amesalia na makovu ya risasi, maisha yake yamebadilika kabisa, ila anazidi kukabiliana na changamoto na maumivu ya mara kwa mara.
All my activities were running smoothly, lakini sasa saizi unaona there are things you cannot do, but in as much as you try your level best kuona ya kwamba what you can do, but there are limitations.
Rachel Wambui Moraya kama mwenzake Godfrey hajasahau yaliyomkumba. Mguu wake ulikatwa baada ya kukanyanga guruneti wakati wa shambulizi hilo. Hivi sasa anatumia mguu bandia uliomgharimu shilingi 300,000.
This is the shoe that I use always. Without this now I'm unable to stand. It is a prosthetic shoe that I've used for about 4 years now, and you can see it's worn out.
Wambui kama wenzake wamelazimika kukubali hali zao miaka 9 baadaye. Faraja yao ni kuwa walinusurika kifo katika shambulizi lililokatiza maisha ya watu zaidi ya 67. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.